Mtazamaji, maofisa wa usalama wanaomlinda Rigathi Gachagua huenda wakaondolewa muda wowote siku ya leo. Usisahau ya kwamba mtazamaji wangu, leo ndio uamuzi wa mwisho utakuwa unafanywa pale kwenye bunge la Seneti kuhusiana na hii impeachment motion dhidi ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na hata ukiangalia ile idadi ya maofisa wa usalama ambao wamekuwa wakimlinda Rigathi Gachagua, ile idadi imekuwa ikienda ikipungua. Katika zile mikutano za kisiasa ambazo amekuwa akienda kule makanisani ambako amekuwa akienda, mazishi ambayo amekuwa akienda, ukiangalia ile idadi ya maofisa wa usalama ambao wamekuwa wakimlinda Rigathi Gachagua na wale maofisa wa usalama ambao walikuwa wanamlinda Rigathi Gachagua kuanzia mwaka wa 2022, kuna tofauti kubwa sana. Na hata wakati tofauti za kisiasa zilianza kuingia kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, pia wale maofisa wa Rigathi Gachagua ambao wanamlinda walianza kupungua. Na ripoti ambazo tunazipata siku ya leo ni kwamba tayari kuna mageuzi ambayo yameanza kufanywa na National Police Service, na haswa kule nyumbani kwake Rigathi Gachagua kule Nyeri. Kumbuka ya kwamba baada ya hii impeachment kwenda through na Rigathi Gachagua atolewe ndani ya serikali, safari yake itakuwa ni ya kuelekea Mathira. Na tayari kule nyumbani kwao, mtazamaji wangu, usalama umeanza kubadilishwa. Wale maofisa wa usalama ambao walikuwa kule ni kama wameanza kubadilishwa na wanawekwa wengine. Yani ni kama wanajua Rigathi Gachagua ataenda nyumbani, na kwa hivyo wale maofisa wa usalama ambao walikuwa wanafanya ulinzi huko tayari wameanza kuondolewa. Na vivyo hivyo ndio itakuja kutendeka hapa Karen ambapo ndio Rigathi Gachagua anaishi. Wale maofisa wa usalama ama maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakiandamana na Rigathi Gachagua, leo ndio itakuwa siku ya mwisho kumlinda Rigathi Gachagua, endapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment na kuondolewa ndani ya serikali. Na ni kama serikali, mtazamaji wangu, imetabiri kile ambacho kitamtendekea Rigathi Gachagua siku ya leo, kwa sababu haya mageuzi ambayo yameanza kufanywa kule nyumbani kwa Rigathi Gachagua kuhusiana na mambo ya usalama hayakuwa yanafanywa hapo mbeleni. Lakini sasa hii siku imefika ya Rigathi Gachagua anafanyiwa impeachment, ndio tunaona kuna hizo harakati zinafanywa na serikali ili kufanya some changes kwa National Police Service command structure. Wanataka kubadilisha wale viongozi ambao wamekuwa wakiongoza mambo ya security kule Nyeri, ukianzia na County Commissioner, OCPD, ukienda mpaka kwa OCS. Hayo ndio mageuzi ambayo yanatarajiwa yaanze kufanyika hivi karibuni. Simultaneously, it has emerged that major changes within the National Police Service command structure have taken place in Central Kenya, including Gachagua's home county of Nyeri. Kwa hivyo mtazamaji, unaona haya mageuzi yametarget tu eneo moja la Central Kenya ambako ndio Rigathi Gachagua anatoka. Haya mageuzi hayafanywi kaunti zingine ama maeneo mengine hapa nchini Kenya, yamelenga tu mahali ambapo Rigathi Gachagua anatoka. Wanahofia mambo ambayo yanaweza kutokea baada ya hii impeachment ya Rigathi Gachagua, na kwa kuzuia pengine fujo ama maandamano, itabidi National Police Service iweze kuongeza maofisa wa usalama hayo maeneo ili kuzuia kusije kukatokea jambo libaya baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa ndani ya serikali. Kumbuka ya kwamba mtazamaji wangu, kule Nyeri, Kirinyaga, Nakuru, Murang'a kumekuwa kukishuhudiwa maandamano. Wananchi wamekuwa wakipinga impeachment ya Rigathi Gachagua, ili hali bado iko ndani ya serikali. Sasa hebu mtazamaji, imagine itakuwaje wakati sasa wananchi wataona kabisa kabisa Rigathi Gachagua ameondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kung'atuliwa ndani ya madaraka. Kuna uwezekano hao wananchi wanaweza amua kuingia kwenye maandamano wakiwashinikiza wabunge waweze kufanya impeachment dhidi ya President William Samoei Ruto kwa vile ambavyo amemsaliti Rigathi Gachagua na kukubali afanyiwe impeachment na atolewe ndani ya serikali. Mtazamaji, kumbuka yale mambo ambayo yanamtendekea Rigathi Gachagua sasa hivi yamewahi kumtendekea William Samoei Ruto.
Akiwa ndani ya serikali ya Jubilee na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Katika ule muhula wao wa pili, mwaka wa mwisho, kulianza kushuhudiwa mambo kama haya. Unasikia maofisa wa usalama wa William Samoei Ruto wamebadilishwa, unasikia William Samoei Ruto amenyimwa hili na lile, lakini haijawahi kufikia kiwango ya kwamba Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikubali William Samoei Ruto afanyiwe impeachment kama vile ambavyo tunashuhudia sasa hivi. Hata kama William Samoei Ruto alipitia haya ambayo Rigathi Gachagua anapitia, lakini inaonekana Rigathi Gachagua anayapitia zaidi. Kwanza kabisa mtazamaji wangu, zile benefits ambazo amekuwa akizipata ndani ya serikali ni kama zinaenda zikipungua. Tangu hii impeachment motion ianze dhidi ya Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua hajakuwa akienda mahali popote. Zile mikutano za kisiasa ambazo alikuwa anafanya hajakuwa akizienda. Kama ni maendeleo fulani alikuwa anaenda kufanya mahali, hajakuwa akifanya. Yaani ni kama duties ambazo Rigathi Gachagua alikuwa anazifanya kwa ile ofisi yake zilikatizwa mara moja baada ya kufanyiwa impeachment na wabunge 280 pale kwenye bunge la kitaifa. Na kutokana na hayo mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua pia naye amekuwa kimya. Hata amekuwa akihost wanahabari pale kwenye ofisi yake. Hajakuwa akipata nafasi na ni kama hajakuwa akipewa fursa akafanye mikutano ya kisiasa kwa sababu pengine hajapewa hela, pengine hajapewa usalama wa kutosha. Na ni mambo kama hayo mtazamaji wangu pia yanachangia wananchi waone ya kwamba William Samoei Ruto anahusika kumsukuma Rigathi Gachagua atoke ndani ya serikali. Zile kazi ambazo Rigathi Gachagua anastahili kuwa anazifanya kwa wananchi zimekuwa zikipewa watu wengine, zinapewa kama kina Musalia Mudavadi, zinapewa mawaziri wengine, na ilhali Rigathi Gachagua mwenyewe yuko pale. Na haijaanza hata saa hii mtazamaji wangu, ilianza kushuhudiwa kitambo. Kuna kipindi kingine pia Rigathi Gachagua amewahi kusafiri bila maofisa wa usalama, akatoka hapa Nairobi akaenda kule jijini Mombasa akiwa amejibebea begi lake, ilhali huyo ni mtu ambaye ako assigned na maofisa wa usalama ambao wanastahili kuandamana na yeye, wanamsaidia kwa chochote, kama ni mzigo, usalama, yani kila kitu. Lakini tuliweza kuona Rigathi Gachagua alienda peke yake, amejibebea bag. Ilikuwa ni jambo la aibu sana mtazamaji wangu, kwa mtu wa cheo cha naibu wa rais anajibebea bag ilhali ako na walinzi zaidi ya walinzi 100 ambao wanaandamana na Rigathi Gachagua, hawawezi wakamsaidia. Kwa hivyo mtazamaji, hili jambo la usalama wa Rigathi Gachagua lilianza kuonekana mapema sana, na hata mbunge wa eneo bunge la Githunguri kutoka kule Mlima Kenya, Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba amewahi kuzungumza akiwa ndani ya mahojiano na runinga ya Citizen TV na kusema ya kwamba hawaelewi ni kwa nini wale maofisa wa usalama ambao walikuwa wanamlinda Rigathi Gachagua wanaenda wakipungua. Ile idadi ambayo ilikuwa inamlinda Rigathi Gachagua ya maofisa wa polisi inaenda ikipungua ukilinganisha na ile idadi ya maofisa wa polisi ama maofisa wa usalama ambao wanaandamana na William Samoei Ruto mahali popote anaenda. Na kutokana na hilo swali ambalo liliulizwa na Gathoni Wamuchomba, pia linaandamana na vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikibaki kimya kwa yale mambo ambayo yanamtendekea Rigathi Gachagua, na haswa William Samoei Ruto ambaye ndiye anastahili kuwa mstari wa mbele kumdefend Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba hakuna jambo libaya lolote ambalo litamtokea. Lakini William Samoei Ruto amebaki kimya, na ndio unaona Rigathi Gachagua anasukumwa atolewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kung'atuliwa mamlakani na waweze kutafuta deputy president mwingine ambaye atachukua hiyo nafasi ya Rigathi Gachagua. Nakwambia mtazamaji wangu, yale mambo ambayo yanamtendekea Rigathi Gachagua hayajawahi kumtendekea hata William Samoei Ruto mwenyewe. William Samoei Ruto hajawahi kuwa impeached. Alikosana na Uhuru Kenyatta, lakini yeye hajawahi kuwa impeached. Lakini sasa huyu Rigathi Gachagua, yale mambo ambayo anayapitia ni zaidi ya yale ambayo William Samoei Ruto mwenyewe aliyapitia ndani ya serikali ya Jubilee ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hii impeachment ya siku ya leo ambapo Rigathi Gachagua amefika pamoja na wale mawakili wake, mashahidi, na pia kwa upande wa bunge la kitaifa Pia na wao wakiongozwa na the mover of the motion ya kumimpeach Rigathi Gachagua, huyu Mwengi Mutuse, wako hapo pia na wao wakitoa ushahidi wao kuhusiana na yale mashtaka 11 ambayo yanamkumba Rigathi Gachagua. Lakini mtazamaji, wewe usikae mbali, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka pale kwenye bunge la Seneti siku ya leo, na hatima ya Rigathi Gachagua vile ambavyo itakuwa mwendo wa saa 2:30 usiku siku ya leo, ndio wale maseneta watakuwa wanapiga kura kukubali ama kupinga impeachment ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, anahitaji tu idadi ya maseneta 23 ambao watapinga ile impeachment motion dhidi yake, halafu ndivyo hiyo impeachment motion itaweza kutupiliwa mbali na Rigathi Gachagua aendelee kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijatamatisha, mtazamaji, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.